Project za wanafunzi wetu ambao wamefanya kwa ajili ya kupractice kile ambacho tunawafundisha darasani na kuonesha achievement kubwa ambayo walionayo kama wanafunzi. Tuna project mojawapo ambayo inahusiana na smart home ambapo kunakuwa ni mfumo ambao wanafunzi wameutengeneza kwa ajili ya kuweza kucontrol mifumo ya umeme kwa matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo tuna umeme wa nyumbani tunaweza tukaucontrol kwa kutumia hii mfumo kwa namna ambavyo mtu unaweza ukacontrol matumizi ya umeme ambapo labda unaweza ukawasha taa au ukawasha feni ukiwa mbali na mazingira ya nyumbani kwa kutumia wireless technology. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo wanafunzi wetu wametengeneza kama prototype ambapo iko tayari kwa kuweza pia kutumika katika mazingira halisi ya nyumbani, kwamba lengo ni kuweza kuleta flexibility ya mtu akiwa nje ya nyumbani ana uwezo wa kuwa na access ya mifumo yake ya nyumbani ya umeme. Yamkini labda wakati mwingine anaweza akakuta labda ameamka asubuhi ila ameondoka ameenda kazini, bahati mbaya anafika njiani anakumbuka kuna taa ya chumbani labda sijazima. Haina haja ya kurudi tena nyumbani. Ile mfumo unamsaidia yeye kuweza kuwasiliana na mfumo wa pale nyumbani na akazima ile taa hata akiwa mbali na nyumbani. Lakini pia faida nyingine ni kwamba inaweza ikawa labda watoto labda au matumizi ya pale nyumbani, nataka uwe una manage muda fulani, utake watu watumie umeme wako, labda kwa sababu kuna upotevu wa umeme mwingi, unaweza ukalock ile mfumo wa pale nyumbani, umeme unakuwa upo, lakini hakutakuwa na access ya watu kuweza kutumia ule umeme mpaka wewe utakaoruhusu kwa kutumia huu mfumo ambao wanafunzi wameuandaa. Lakini pia faida nyingine hii inasaidia wakati mwingine pia labda kuna wale watu ambao wana ulemavu wa viungo, kwa mfano mtu hawezi kutembea inakuwa ni rahisi kwake, hata yuko mahali pamoja pale ndani, anaweza kawa na access ya kuzima taa labda za mazingira ya nje ya nyumba au taa za nyumbani au mifumo yoyote ya umeme. Lakini pia tunaweza tukaenda mbali zaidi. Sasa hizi kuna milango ambayo inatumia mfumo wa umeme kuweza kufunga na kufungua. Kwa sasa kwa milango ya namna ile pia tunaweza tukaintegrate na hii mfumo ambao wanafunzi wameutengeneza ili kuweza kucontrol ule mlango kwa kutumia teknolojia hii ya GSM ambapo kwamba mtu anaweza akafungua mlango au akafunga mlango akiwa mbali na mazingira ya nyumbani. Mfumo wetu tunawasiliana na mfumo kwa kutumia mfumo wa meseji, kwamba natuma meseji kwenye mfumo ili mfumo ufanye kile ambacho mimi nataka kifanye. Tunaunganisha na main switch ya pale nyumbani, ambapo sasa ile ndio inaweza ikawa ni sehemu yako ya kuweza kucontrol umeme wote unaoingia ndani ya matumizi ya nyumba. Kwa sasa tunachokifanya, huu mfumo wenyewe ndani yake una line, unaweka line ya mtandao wowote ambapo wewe unaweza ukawa una communicate na ile line kama unavyo communicate na mtu mwingine kwa kutuma message. Kuruhusu, kuna command ambazo tunazitumia kwamba kwa hapa tumeweka tu mifumo ya output zipo mbili tu peke yake, lakini kwa matumizi halisi ya nyumbani tunakuwa na njia zaidi ya moja ili kuweza kuongeza flexibility ya wewe kucontrol kitu kimoja kimoja. Kwa sasa sisi kwa hapa kama prototype yetu ina njia mbili, ambao njia ya kwanza tumeweka taa na njia ya pili tumeweka fan ikiwakilisha mfumo mzima wa nyumbani. Kwa hiyo sasa ukitaka kuwasiliana na huu mfumo, assume kwamba uko mbali sana hata mbali na ili eneo ambapo mfumo upo, wewe unachokifanya ni kwamba unatuma hizi code ambazo ndio message unatuma kwenye mfumo kwamba kama nataka kuwasha taa tumeiname kama ni L1, ambapo sasa command yake ni mbili tu, kuwasha unaandika on, kuzima unaandika off. Lakini pia ukitaka kuwasha hii ambayo tumeconnect kwenye line 2, vile vile command yake ni on au off. Manake on tunawasha, off tunazima. Kwa hiyo hiyo ndo kazi nyepesi ambayo mtu unaweza kuwasiliana na mfumo wako.